Dada zangu, ndugu zangu, asubuhi njema, asubuhi ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo mtumishi wa Mungu Reverend Kiamba ataendelea na kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu na kutubariki nalo asubuhi ya leo. Basi karibia karibia ili tukaweze kubarikiwa pamoja.
Asubuhi njema, ningependa kukualika tena kwenye kipindi cha Manyunyu ya Baraka katika runinga yetu ya Undugu, ambapo tunazidi kuhimizana, tunazidi kubarikiwa na twazidi kutiana moyo katika maisha haya. Jina ni Reverend Kiamba, Director EKIC Manza kule Machakos, na bado naendelea na kushukuru Mungu kwa ukuu wake na neema nyingi ambayo amezidi kutupatia, na ni kwamba Mungu tu azidi kunyunyuzia baraka hizi zake na manyunyu haya baraka kwenye maisha yetu na kwa hali zote. Ningependa tuombe ni kwa ajili ya neno la asubuhi ya leo. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umekuwa pamoja nasi, umezidi kutuongoza, umezidi kutuhimiza, na Mungu umezidi kutuongoza kwa neno lako. Tunajiachilia mikononi mwako wewe Mwenyezi Mungu pamoja na mtazamaji, ili Mungu wetu neno lako hili likapata nafasi katika maisha yetu, katika mioyo yetu, na tuone ukuu wako kwa yote, Mwenyezi Mungu. Roho wako Mtakatifu ni mwalimu, atuongoze na atufundishe. Tumalizapo salama, Mungu wetu, tutakushukuru. Tusamee makosa yetu, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Tulipata neno katika kitabu hicho cha Samueli wa kwanza 26 kuanzia mstari huo wa 23 tumalizie na huo wa 24. First Samuel 26 verses 23 to 24. Na neno la Mungu linasema kwamba naye Bwana atamlipa kila mtu haki yake na uaminifu wake, maana Bwana amekutia mikononi mwangu leo, nami nalikataa kuunyosha mkono wangu juu ya masihi wa Bwana. Tena angalia, kama vile maisha yako yalivyokuwa na thamani machoni pangu, kadhalika na maisha yangu na yawe na thamani machoni pa Bwana, akaniokoe katika shida zote. Maneno mazuri, maneno ya kutuhimiza, maneno ambayo nimejumuisha na kusema tumwachie Mungu kila kitu. Naongea na mteule, naongea na huyu ambaye anamjua Mungu, naongea na huyu ambaye anajua kwamba maisha yetu yamo mikononi mwa Mungu na ndiye anajua kila kitu. Mazingira ambayo Daudi alipitia kwa mikono ya masihi wa Bwana ambaye ni Sauli hayakuwa mema sana, na kwa tukio zote hizo nimesema, nimejumuisha neno la asubuhi kwamba tumwachie Mungu. Sijui wazungukwa na mambo magani, adui amekufinya, mazingira yamekuwa mabaya sana, na wakati wa muda baada ya mwingine unajisikia kwamba ni kama nitachukua mambo kwa mikono yangu. Wacha tuone Daudi anatuambia nini asubuhi ya leo. Nimesema kwamba ni kiini kuu ni kwamba tumwachie, leave it up to God, tumwachie Mungu kila jambo. Na nia kuu ya mstari hii ambayo tumeisoma ni kwamba tumwachie Mungu apate kutatua. Tumwachie Mungu apate kushughulika kwa jambo hilo. Ukiangalia sura ya 20, Sauli ambaye ni adui wa Daudi, Sauli ambaye Daudi anasema kwamba ni masihi wa Bwana, aliahidi ya kwamba hatamuinda Daudi, hatamwandama Daudi tena. Lakini katika kifungu hiki cha 26 tunaona kwamba katika sura hii Sauli amerudi tena, anamwandama Daudi, na tunaweza kufikiria sasa kwamba wakati kama huu, na ni mazingira na ni mambo ya matukio ambayo huja mara nyingi, yule ambaye anatupiga, yule ambaye anatuandama, akishinda kutufuatilia kila wakati, kuna ile jaribio na ile jaribio kwamba you are tempted to revenge. Huyu ni Daudi ambaye Sauli amesumbuana kwa muda, na wakati Sauli aliahidi kwamba hatamwandama, Daudi aliachilia. Kwa sura hii ya 26 Daudi tena anafuatiliwa na Sauli anamuinda, na tunaweza kufikiria kwamba Daudi atalipiza, tunaweza kufikiria kwamba Daudi atachukua majukumu katika mikono yake, lakini Daudi anaamua vipi? Anatatua jambo hili katikati yake na Sauli vipi? Uamuzi wa Daudi ni upi? Nimesema kwamba mara nyingi tunajipata kwenye mazingira haya kwamba adui anasumbua, adui anatuchochea, Adui anatukosesha amani, anatufuata na tatusukuma tulipize, twachochewa tupigane, twachochewa tulipize, na kile kinazunguka kwenye akili yetu ni nitamwachia Mungu yote ama nitachukulia mambo mikononi mwangu. Nimesema kwenye mazingira ya kuwinda, mazingira ya kuandamwa, mazingira ya kukoseshwa amani, mara nyingi fikira zetu zatuonyesha aidha nitaachia Mungu ama kwa upande ule mwingine nitachukua mambo mikononi mwangu. Lakini kwenye hali hii Daudi anatupa jawabu bora. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anatupa jawabu bora kwa mambo kama haya, mambo ya kulipiza, mambo mabaya ya kujaribiwa ufanye vibaya, kujaribiwa uue, kujaribiwa uachane, kujaribiwa ukimbie, kujaribiwa utoroke. Anatuambia tumwachie Mungu, tumwachie Mungu hayo mambo. Na tutamwachia Mungu vipi? Ningependa kusema mambo matatu jinsi ambavyo tunamwachia Mungu. Jambo la kwanza katika hali ya kumwachia Mungu ni kuamini kwamba Mungu ataweza kuweka mambo sawa kwa wakati wake. Yanakusukuma, anakusumbua, wanakusumbua, wanakukosesha amani. Wakati unasema kwamba nimemwachia Mungu, jambo la kwanza ni kwamba nimeamini kwamba Mungu ataweza kuweka mambo sawa kwa wakati wake. Maana yake ni nini? Katika mazingira ambayo Daudi anaongea kwayo, katika hali ya kuamini kwamba Mungu ataweka mambo kwa usawa, una jukumu la kufanya, na jukumu kuu kwako ni kwamba uwe mwangalifu sana, usiingie ama usijiingize kwa majaribu. Uepuke na sehemu, uepuke na mambo, uepuke na maneno, uepuke mazingira ambayo yatakujaribu ili uweze kulipiza. Katika hali za kumwachia Mungu kwamba ataweka mambo kwa sawa, epukana na majaribu, epukana na sehemu, epukana na watu, epukana na mambo ambayo yatakujaribia ulipize. Nikiangalia mambo ya Daudi, alijua kwamba Sauli ni masihi wa Mungu na kwamba Mungu mwenyewe anajua atampiga Sauli kwa njia gani. Aidha wakati wake utafika afe, ama aende kwenye vita na afe huko pasipo mkono wa Daudi kumuinukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutasema nini? Mungu anajua ni vipi na ni lini na ni aje atamweza kumwondoa Sauli kwenye ofisi, na kwa kweli wakati ulifikia pasipo mkono wa Daudi, na Mungu akaweka mambo kwa sawa. Hata ile jambo ambalo linakusumbua, huyo adui ambaye anakuandama, haya matukio ambayo yanakosesha amani, haya mambo ambayo yanaandama familia yako, tuambiwe mwachie Mungu na uwe na ile imani katika hali ya kumwachia Mungu ataweka mambo kwa usawa. Jambo la pili la kusema kwamba nimemwachia Mungu ni kwamba amini kwamba Mungu atakulinda. Mara nyingi katika mazingira ya uadui kuna ule woga unatuingia kwamba atanifuata, ataniua, ataniumiza, atalipiza, atafanya mabaya. Kuna ule uoga unatupata, lakini wakati unasema nimemwachia Mungu, huku Mungu akiweka mambo kwa sawa, bado atakulinda. Na ukiangalia katika mstari wa 12 hadi wa 20, ndio tunaona kwamba mazingira ambayo Daudi alijipata kwayo, neno kuu ni kwamba amini Mungu. Nina imani ya kwamba Mungu atanilinda. Kwa hivyo nitaamini kwamba Mungu atanilinda. Usiweke imani kwa watu, usiamini watu, amini Mungu sio watu, kwamba huo usalama unaafia juu ya familia yako, juu ya biashara yako, juu ya wokovu wako, juu ya huduma zako, juu ya miradi yako. Amini ya kwamba Mungu atakulinda, Mungu atakulinda. Naongea juu ya Daudi ambaye aliweza kupenya katika kambi ya Sauli na majeshi yake, na katika hali ya kupenya katika hema yao, Daudi alipata kuchukua silaha za vita, akaingia na akatoka bila kuamsha yeyote. Na sio kwa sababu Daudi na majeshi wake na watu wake walikuwa na ushupavu ama walikuwa na ushujaa na uwezo wa kupigana na uwezo wa kuchukua hizo silaha, lakini Mungu aliwalinda. Bwana Yesu asifiwe. Tusema amini Mungu atakulinda, sio watu. Sauli, Daudi na wenzake walilindwa na Mungu. Tazama, waliingia kwenye kambi na katikati ya majeshi wa Sauli about 3000, Na wote hakuna aliyeamka. Mungu aliwaweka kwenye usingizi, na Daudi akiwa katikati ya majeshi hayo wote akatoka salama bila kuamsha yeyote. Na nimesema sio kwa sababu Daudi alikuwa na ushujaa, hapana. Tasema wakati unaachia Mungu, amini kwamba Mungu atakulinda. Watu watakushusha, watu watakuangusha, watu watakufanya usikie, watakukosesha nini amani. Lakini utasema nini? Weka na mwachie Mungu kwamba usalama wako uko kwa Mungu. Na tutasema kwamba katika mazingira haya Daudi aliweza kuingia na akatoka na akaenda zake wakiwa wamelala, kwa maana Mungu aliweka ulinzi, alilinda Daudi na akatoka kwa amani katika mambo hayo ya Sauli na wanajeshi kule kampini. Na tukasema kwamba nini? Amini Mungu atakulinda, usihofie usalama wa familia yako, Mungu atawalinda. Usihofie usalama wa biashara yako, usihofie usalama wa ndoa yako. Mwachie Mungu na Mungu atakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Alilinda Daudi katikati ya adui. Daudi akaingia na akatoka, na Mungu akaweka ulinzi juu yake. Jambo la tatu, wakati unaposema kwamba nimemwachia Mungu, kuna kule kuamini kwamba Mungu atalipa matendo yako mema. Mungu atalipa kutolipiza kwako. Mungu atalipa upendo wako. Mungu atalipa nia yako. Mungu atakuzawadia. Mungu atakupa hiyo baraka zake. Mungu atakupatia huo ushindi. Mungu atakulipiza kwa mambo mengi, atakupa ushindi. Tasema kwamba Mungu huwalipa wale watendao mema. Ni adui yako mpende, ni adui yako mtendee mema. Mwendee kwa upendo, usilipize, nimemwachia Mungu. Na kwa hali za kumwachia Mungu ni kwamba Mungu ataweza kukulipia. Kwamba Daudi aliyeshinda alisema kwamba najua hata kama huyu ni adui yangu Sauli, najua kwamba ni masihi wa Mungu na sipaswi kufanya chochote. Wema wake Mungu akaulipa. Kwamba Daudi alijua na akaheshimu maisha ya Sauli, na kwa Mungu upande ule mwingine akamzawadia Daudi, na katika hali ya kumzawadia Daudi, Mungu akamuokoa kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba Mungu anafanya maadui wawe na amani nasi. Kwa mazingira ambayo tumo wakati kama huu, wengi wanatufuata. Kesi ziko ni za ndoa, utapata kwamba kesi ziko ni za mashamba, kesi ziko ni za mahala pa kazi. Lakini Daudi anatuambia nini? Haya yote Mungu anayaona. Na unaposema kwamba nimemwachia Mungu, kitu cha kwanza tulisema kwamba amini kwamba Mungu ataweka mambo kwa sawa kwa wakati wake. Namba 2 tunasema unapomwachia Mungu, uwe na kule kuamini kwamba kuna usalama ndani ya Kristo. Jambo la tatu tukasema kwamba wakati unapoenda kwa upole, wakati ambapo hutaki kulipiza, wakati ambapo moyo wako uko sawa mbele za Mungu, amini kwamba atakuzawadia. Na kwa hali za kukuzawadia ni kwa njia tofauti tofauti. Alimzawadia Daudi kwa kumwokoa kwenye shida, na akafanya adui yake Sauli akawa na amani na Daudi. Na ndio hapo mstari huo wa 25, kiangalia mstari huo wa 25, Sauli anasema nini? Ndipo Sauli akamwambia Daudi, ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Bwana atafanya maadui wakae na amani, kwa maana wameona kwamba hatulipizi. Abarikiwe Daudi mwanangu, utatenda mambo makuu, tena hakika yako utashinda. Basi Daudi akaenda zake, Sauli naye akarudi kwao. Mpendwa mtazamaji, ningependa kusema kwamba kwa mazingira yote ambayo tunapitia, tuangalie hizi tatu. Tunapojaribiwa kulipiza, tuangalie hizi tatu. Tunapoona kwamba mambo yetu ni mabaya, tuachie Mungu na ataweza kututatulia shida zetu. Mungu atubariki na alibariki neno lake. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa neno lako ambalo tumeweza kulisema asubuhi hii ya leo. Na majaribu yanapotusukuma, Mwenyezi Mungu tulipize. Daudi ametufundisha asubuhi ya leo kwamba tukuachie. Na kwa hali za kukuachia Mungu utaweka mambo kwa usawa. Katika hali ya kukuachia Mungu utaweka ulinzi, na katika hali ya kukuachia utatulipa. Fuatilia neno lako na ulitimize katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Mtazamaji wangu, kuna ile neno ambalo mtumishi wa Mungu Ameweza kutubariki nayo asubuhi ya leo na pia akaweza kutufundisha tusiwe na roho ya kulipiza. Endelea na kuwa na roho ya kusamehe. Unaweza kuwa mahali ambapo upo unasema ya kwamba kuna mtu alikufanyia jambo fulani na unasema ya kwamba hilo jambo siwezi nikasahau, ama hata mseme namna gani, siwezi nikamsamehe, nitamsamehe tukifika mbinguni. Lakini asubuhi ya leo nakuuliza hivi, hiyo mbinguni utafika namna gani kama hauna roho ya kusamehe? Endelea na kuwa na roho ya kutolipiza kizazi. Ukiwa na roho ya kusamehe mwingine, hata naye Mwenyezi Mungu ataweza kukusamehe. Kumbuka katika kuomba Mwenyezi Mungu ama Yesu Kristo aliweza kufundisha wanafunzi wake na akaweza kutufundisha na kusema ya kwamba tuombe tukisema ya kwamba Mungu tusamehe kama vile ambavyo huwa tunasamehe wale wengine. Wewe utaweza kusamehewa namna gani kama uwezi ukasamea mwenzako, kama uwezi ukasamea rafiki yako? Ile roho ambayo uko nayo, ile ambalo unasema ya kwamba mimi ukaa katika kulipiza, usiwe na hiyo roho. Hiyo ni roho chafu. Endelea na kuona vile ambavyo utaweza kuitoa kwako, maana sio nzuri. Maana ukisamehe hautaweza kulipiza, naye Mungu ataweza kukubariki na ataweza kukusamea pia. Mtumishi wa Mungu, tumeshukuru sana ni kwa sababu hilo neno. Mwenyezi Mungu akuendelee na kukubariki na kukuongezea mengi kwa sababu ya watazamaji wetu. Mimi ni Pastor Lucy Michael, mtazamaji, nikuambia ya kwamba Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe na neema yake ikaweze kukutosha. Barikiwa.